Habari na karibu katika wiki hii ya Yesaya Project. Wiki hii nitakuonesha hatua zipi nimepitia kutengeneza website ya yesayasoftware.com. Yesayasoftware.com ni website ambayo nitatumia kushare mambo mbalimbali ya kiteknohama na wewe. Zifuatazo ni hatua nilizotumia kutengeneza website ya yesayasoftware.com. Kwanza, nilitumia muda kufanya utafiti kwenye mtandao kupata idea za website zinazofanya kazi na kazi ambayo natarajia kuifanya. Pili, nikadesign mchoro wangu kwenye karatasi just to get the clear picture how the website will look like. Tatu, nikatumia Photoshop kudesign vizuri kabisa design yangu, nikahakikisha kila component nimeionyesha na kuweka rangi yake husika. Hata hivyo, logo yangu nimeitengeneza kupitia Adobe Illustrator na kuimport kwenye Adobe Photoshop. Hatua ya nne ni kuconvert Photoshop design to a typical HTML and CSS code. Ili kurahisisha kazi yangu, nimetumia Sass and Canvas kwa kuongeza ufanisi na mpangilio maridadi kabisa wa kazi yangu. Na tano, kuifanya website yangu iwe dynamic, nimeiconvert HTML website to a WordPress theme. Kwa kuongeza, nimetumia Git kama versioning control in my development ili kutrack every changes ninazozifanya in my project. Kilichobaki ni hatua chache za mwisho kuiweka yesayasoftware.com online.